Sasa mimba za mapema zimeripotiwa kuendelea kuongezeka kaunti ya Makueni licha ya mikakati mbalimbali iliyowekwa kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia ambavyo huchangia kasumba hii. Kwa kipindi cha miezi 5 ya kwanza ya mwaka huu tayari wasichana 137 wa umri wa kati ya miaka 10 na 14 wamepata mimba, huku wengine 1630 wa umri wa kati ya miaka 15 na 19 wakipata mimba kule kwenye kaunti ya Makueni. Brian Nzioki anaripoti kutoka kaunti hiyo.
Kama mojawapo ya harakati za serikali ya Makueni za kukabiliana na ongezeko la dhuluma za kijinsia na mimba za mapema, serikali hii iliandaa kikao na mashujaa wa kukabiliana na dhuluma za kijinsia kuwapa mafunzo zaidi, huku kuongezeka kwa mimba za mapema kukiwatia kiwewe washikadau na serikali. Mwaka uliopita wasichana 148 wa chini ya miaka 15 walipata mimba, wengine 3887 wakati ya miaka 15 na 19 wakipata mimba. Idadi hiyo ikionekana kuongezeka kwa mwaka huu, kwani tayari kwa kipindi cha miezi 5 ya kwanza wasichana 137 wa chini ya miaka 15 wamepata mimba, wengine 1630 wakati ya miaka 15 19 wakipata mimba.
The data keeps on going up, meaning that more of our teenagers are getting pregnant at a younger age, and therefore the need for us as GBV champions to come up.
Na tumejulikana pale kama si ni champions, wanatuita, tunawaelezea na tunafuata procedures zenye zinatakikana.
GBV is a disaster in our country, sababu unapoangalia news kila siku unasikia Kakamega, Kisii, Kisumu, Kitui, yani kila mahali kuna shida.
Ikiwezekana tuanze kutunza watoto wetu na kuwaelimisha na kuwafunza kama jamii.
Serikali ya Makueni inasema licha ya mikakati kabambe iliyowekwa, bado kuna changamoto ya wahusika kubakia huru.
Kuna zile kangaroo courts ambazo ni jambo moja kama serikali ya kaunti tukishirikiana na wale washikadau wengine tunasema mambo ya GBV hahitaji kangaroo court.
Visa vya dhuluma ya kijinsia ambavyo vinaendelea kuongezeka hapa nchini, washikadau wameombwa kushirikiana na serikali ili kuweka njia mwafaka ya kupunguza visa hivi. Brian Nzioki, runinga ya NTV.